Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
Kilimgusa mfalme wa kaskazini. Sasa wewe sister, sister, ukiendelea kunidharau mimi mwenzako nitajiona kama Malkia Suntu, msomaji wa vitabu vya magharibi.
Hebu kanichukulie majani ya chai mie. Hebu nenda haraka.
Suntu, Suntu, Suntu.
Kwa hali na sheria ya sasa, mimi sikushauri kabisa Rukia kwa hayo unayoyafanya. Maana inaonyesha wazi kuwa unatafutia matatizo wazazi wako na Ujula pia.
Yaani wewe bado tu hujaacha kuoni wako.
Huo ni ukweli, maana wanaume wenyewe sasa hivi wenye ukweli thabiti ni wachache sana. Sasa wewe ukiingia mkenge utajuta bure.
Sikiza nikwambie Saida, wewe niamini mimi. Mbona zipo njia nyingi tu za kuzuia mimba? Hebu acha ugeni wako bwana.
Sasa si mpaka umpate wewe mwanaume mwenyewe mwelewa. Mwanaume mwingine unakuta ukiwa naye tu anaanza vita na elimu yako.
Mimi nakuhakikishia kucha haiwezi kuwa hivyo. Nimemuuliza kila kitu na amenielewa.
Mimi naona tuachane nayo, maana nakuelewaga wewe uking'ang'ania jambo. Wacha nikafikirie.
Yaani dada, laiti siku moja ungebahatika kusoma kitabu cha Gaston Ndunduma, ungetambua faida za wema duniani. Unajua, Gaston kupitia vitabu vyake vya hadithi za kale anafundisha mengi sana ambayo yana faida kwa sasa.
Sawa, unapata faida gani kwa kusoma hivyo vitabu vya kale?
Vizuri. Ukisoma kitabu cha Gaston utagundua kwamba thamani ya babu ni hadithi kwa mjukuu. Babu ambaye hana hadithi kamwe hawezi kumshawishi mjukuu kwenda likizo.
Kumbe unavyojikita kuwa bize na kusoma vitabu ndio faida unaipata hiyo, ambayo tayari ishawapa heshima, ishajenga heshima mbovu kwa wazee.
Hayo ndo matumizi mabaya ya uelewa. Hata wahenga walisema ikumbuke sana jana iliyoharibu muda wako, kisha isifu leo inokukumbusha jana hiyo.
Hebu niondokee hapa na maneno yako ya kishenzi. Hebu nitokee hapa.